Ujambo mdogo wangu?
Sijambo kaka.
Mwamka salama.
Salama.
Sasa mimi nakwenda kwenye shughuli zangu, ila kuna kitu cha muhimu sana nataka utambue. Hichi kijiji sasa hivi kimeharibika. Kila unakopita unasikia nyonya damu, nyonya damu. Sitaki utoke uende kokote, kwa sababu ikitokea umepata madhara wewe, tambua sisi tupo wawili tu. Nitakuwa na uchungu sana kakako kwa kumpoteza dadangu, na ulinzi wako, usalama wako kwenye maisha yangu nilishauchukua ni mimi tu. Acha niende kwenye kazi zangu za mkaa, nikahangaike huko, nikirudi baadaye nawe kama unataka kutoka ndio utaniaga, ila sitaki uende kokote. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Sitatoka hapa nyumbani.
Haya, baadaye.
Wemkhululi wami wenu ya
Wena uyazi sonqoba kanjani, wena uyazi wemkhululi wenu uyazi sonqoba kanjani, wena uyazi wemkhululi wena uyazi sonqoba kanjani, wena uyazi wemkhululi wena uyazi sonqoba kanjani.
Oh, mwanangu vipi?
Poa, shwari, kila kitu shamaliza, bado wewe. Tayari kakaka shaondoka sasa hivi.
Au si?
Yaani bado wewe ukamalizie tu kila kitu, mchongo fuli.
Ah, fresh mwanangu, basi acha nishuke. Hapo umetisha sasa.
Shuka twende, kila kitu fuli mwanangu.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है।
Mengi sana. Cheo cha kuwa mwanaume kimekuwa kikubwa sana kwangu. Nimeshindwa kutimiza majukumu kama mwanaume. Hiki cheo kwa nini kimekuwa kikubwa hivi? Najaribu kutathmini na kuwaza. Unaaga asubuhi, unakwenda kazini na kazi huna. Mwanaume mimi? Ndio, kuna wanaume, kuna wavulana, na mimi bado sijawa mwanaume, natakiwa kubaki kama mvulana. Mimi nachoka kabisa. Nimeondoka nyumbani, nimemwaga mdogo wangu kwamba nakwenda kazini na kazi sina. Hiyo ni kwa ajili ya kulinda dignity na heshima, kwamba ni mwanaume sio mzembe, natoka kwenda kupambana. Napambana wapi? Je, nikisubutu kufanya mabaya, kuiba, dunia itanifunza, maana ilishasema usipofunzwa na wazazi utafunzwa na ulimwengu.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है।
Na mwalimu ambaye ni ulimwengu ni mbaya sana. Nitapigwa mimi, nitachomwa moto mimi. Au nikae nianze kutukana serikali kwenye mitandao, inione mtu mbaya, inikamate na wanipoteze kama wengine wanavyopotea. Au niende kwa waganga nikachukue mali za kafara, niwe Freemason. Ila haya ni mawazo ya kipumbavu. Najaribu kuwaza cheo hiki ni kikubwa na kigumu kiasi gani kwangu. Mungu nisaidie, nipe njia niweze kupata kama watu wengine wanavyopata. Ninapotoka asubuhi niwe najua naelekea wapi kama wenzangu wanavyotambua majukumu yao. E Mungu, ninyoshe njia. Moja ikae, mbili haikai, kushoto hakukai, kulia hakukai. Nachanganyikiwa. Nafika hatua sasa ya kuanza kupagawa. Lakini huyo Mungu aliyowavusha wana wa Israeli bahari, na huyo huyo ndio atakayenipa mimi kazi. Ngoja nisichanganyikiwe mimi, nirudi tu nyumbani, haina haja ya kwenda kunakona kwenda. E Mungu, nyosha njia zangu.
Sabona nhliziyo yami, bona yo, sabona nhliziyo yami. Awunikwathi engokuyahluleka yena.
Wewe ni kidume, mwanaume, unakuja kubaka dada yangu kwenye nyumba yangu. Tulia wewe, nitakuua, nitakufanya katika dunia hii uwe binadamu mmojawapo ya watu waliokufa vibaya. Kwa nini kuja kumbaka dada yangu? Kwa nini kuja kumbaka dada yangu? Kwa nini kuja kumbaka dada yangu? Najaribu kutathmini ni kufanyaje ili kifo cha kuvutia kabisa katika dunia hii, mimi nadhani ni kufa kwenye maji, no, kuchoma moto. Ehe, sasa wewe na ngozi ngumu kama kenge kwa babako. Sikiliza, naenda kuchukua moto nikutie kiberiti ufe. Una cha kujitetea? Una cha kujitetea? Nataka nihakikishe hii ndio siku yako ya mwisho. Una cha kujitetea?
Nisamehe. Nisamehe.
Yaani unakuja kumbaka dadangu kwenye nyumba yangu afu unasema nikusamehe?
Nisamehe. Nisamehe.
Hiyo ndio sala yako ya mwisho. Haya, sali sala yako ya mwisho.
Nisamehe.
Una cha kuniambia, utaenda kuongea na Mungu wako huko mbinguni kwa babako. Nini na wewe? Ng'ombe anakuja. Ngoja nikaongee na dadangu, nimsikilize anachotaka kukupa usia cha mwisho before nikuue, alafu narudi. I'm coming back.
We mkhululi wami wenu ya
Wena uyazi sonqoba kanjani, wena uyazi wemkhululi wami, wena uyazi sonqoba kanjani, wena uyazi wemkhululi wami, wena uyazi sonqoba kanjani.
Ehe, niambie unasemaje?
Kaka, hicho nachotaka kukifanya ni sahihi kabisa, kwa sababu walitaka kunibaka, lakini kumbuka sheria ina mkono mrefu sana. Watakufunga ukimchoma moto.
Wewe mdogo wangu, kuna vitu vijui vingi sana kwenye hichi kijiji. Hichi kijiji kina mambo ya uzandiki, unwanwa, uponjo. Kuna mambo ya ovyo yanaendelea katika hichi kijiji, wakiwa wamepangia kumaliza familia yangu. Yaani wewe huwezi kupata picha, yani inawezekana vipi mimi kutoka tu wao wakaja kwa ajili ya kumbaka dadangu kwenye nyumba yangu, kwenye premises ambayo mimi naimiliki. Walipita pita vipi shambani mpaka wakafika hapa bila ridhaa yangu? Wewe, wanawake wote wa hichi kijiji hao vijana hawajaona mpaka waje kwenye nyumba yangu hapa kwa ajili ya kukubaka wewe mdogo wangu. Hilo jambo siwezi kulivumilia abadan asirani. Nitafika kichwa cha kila kijana ambaye atajaribu kuja hapa kumbaka dadangu. Umeelewa hilo? Dunia imeharibika. Mimi baada ya kupambana na watu ambao wanataka kukuzuru au Kunyonya damu wanaosikika kwenye hichi kijiji, nianze kuhangaika tena na watu wanaokuja kwa ajili ya kumbaka dadangu. Baadaye nihakikishe wewe umekula nini, umeshindaje, umeishije na future yako ikoje, nianze kuhangaika na wabakaji wa mtaa huu. Sikiliza ng'ombe, kuna vitu vijui mdogo wangu. Acha kakako niliyekuwa muda mrefu na miaka mingi ni dili navyo. Imeeleweka hilo? Au huyu mtu ulikuwa na mahusiano naye?
Hapana.
Niache kwenye mambo yangu, nifanye ninachokitaka. Nitamuua, nitamchinja na kumgawanya vipande vipande, nitakwenda kuzika kule chini pamoja na midizi, na sitaki mtu aingilie. Imeeleweka?
Ndiyo kaka.
Sasa usiingilie, ukiingilia nitakujumlisha.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji, macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima.
Msikilize mdogo wangu. Cha kwanza, sitaki uwe na huzuni. Cha pili, nimejaribu kuwaza ushauri wako, nikaona una make sense, kwa sababu sisi wote ni binadamu, na katika amri 10 za Mungu kuna hii inayosema usiue. Kupitia ushauri wako na hiyo amri ya Mungu, nimeamua tu kufikiria na kusema hebu ngoja nikusikilize wewe. Nimemwacha huyo kijana aende zake.
Afadhali kaka, umeamua kunisikiliza. Maana nakupenda.
Sawa. Nikusikiliza kwa sababu nakupenda mdogo wangu. Sitaki uwe na huzuni. Hebu basi changamka, eh? Unakuwa na huzuni huzuni mdogo wangu, yaani kama nimeshaua sasa ndo nimepewa na kesi ya mauaji kabisa. Kuwa na amani, sawa? Alafu nimechoka. Nataka nioge tu nilale sasa hivi. Naomba basi niwekee maji ya kuoga.
Maji yameisha ndani.
Hasa na wewe mdogo wangu ng'ombe mpaka maji yaishe ndo. Sawa basi, hichi kisima cha hapo chini si bado kinatoa maji. Haya, nenda kanichote.
Vipi mwanangu, imekwaje?
Ah, mwanangu noma sana. Ametokea tu ghafla mwanangu. Ikabidi nisifanye chochote. Chochote mwanangu nakwambia.
Alafu demu mwenyewe isitoshe amenikana mbele ya kakake.
Tayari.
Ningefanya nini mimi? Imenibidi nitulie tu.
Sei pole sana kaka. Sasa amekupiga sana.
Sana, ameniumiza sana.
Pole sei. Sema alipotokea nilikuwa sina namna mazee nikimbie. Sababu nilikuwa nitakuita vipi? Yaani alitokea tu pap. Nilikuwa sasa nikakuita, kabidi sasa nitoroke. Lakini pole sana.
Hapo ndo ulifeli. Ungenipigia hata kama ni mbinja tu nikakuelewa mimi.
Nilikuwa siwezi. Alitokea ghafla. Nilikuwa siwezi.
Shida yako hukuwa makini. Ungekuwa makini asingetokea haya yote.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji, macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Nywele zako nyeusi kama wingu la mvua, ngozi yako ya dhahabu, jua linaona wivu. Sauti yako tamu, nyimbo ya faraja, ukiimba kijiji kinanyamaza, kinasikiliza. Je, unaniona? Moyo wangu unaimba kwa ajili yako tu. Moyo wangu umechukuliwa, mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Ukiwa mbali, dunia inakosa rangi, nikikushika mkono naona maisha mapya. Hadi mwisho wa safari tutacheza pamoja, wewe na mimi hatutawahi kutengana. Kiwa mbali, dunia inakosa rangi, nikikushika mkono naona maisha mapya. Hadi mwisho wa safari tutacheza pamoja, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wa ndoto yangu hai.
Hiyo yote tayari ishatokea. Kwa hiyo sasa hii tufuate mambo mengine. Vipi lakini hajakugeukia? Uko salama kweli?
Niko salama.
Sasa
Shida ni amenipiga sana.
nilikuwa na hofu.
Amenipiga sana. Si unaona?
Wa, mrembo mwenyewe si ndo yule?
Unaongea kweli au?
Wa, ndo yeye yule.
Oh, demu amenikana huyu. Amesema nilikuwa nataka kumbaka. Itabidi sasa nifanyie kweli.
Isije katokea lawama.
Hakuna cha lawama. Mimi namfuata kistaarabu kabisa. Lakini yeye leo hii amenikana, anasema mimi nataka kumbaka. Kweli? Mwanangu mimi namfuata mwana.
Wa, twende zetu mwanangu.
I could wear my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji, macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Nywele zako nyeusi kama wingu la mvua, ngozi yako ya dhahabu, jua linaona wivu. Sauti yako tamu, nyimbo ya faraja, ukiimba kijiji kinanyamaza, kinasikiliza. Je, unaniona? Moyo wangu unaimba kwa ajili yako tu. Moyo wangu umechukuliwa, mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Ukiwa mbali, dunia inakosa rangi, nikikushika mkono naona maisha mapya. Hadi mwisho wa safari tutacheza pamoja, wewe na mimi hatutawahi kutengana.
Wewe mwanamke ulivyokuwa mbaya, yaani unanisingizia kabisa mimi nilikuwa nataka kukubaka.
Si unamjua kakangu alivyo mkorofi. Sasa mimi nilikuwa nitajiteteaje?
Alafu wewe sema nini? Nataka nikupeleke sehemu nzuri yenye mwenyewe utapenda.
Sawa basi twende.
Sawa.
Hodi.
Ndugu yangu.
Safi safi sana ndugu yangu.
Sasa hizi mwanangu.
Sana tu.
Kwa hiyo malageni ndugu yangu.
Ah, fresh.
Unasemaje huko ndani?
Hapana, yumo ndani.
Hayupo ndugu yangu.
Ah.
Basi ni vizuri kabisa kama yupo. Kwa nikufikishie ujumbe kabisa ndugu yangu.
Na taarifa gani
Hata usiwe na haraka. Ila wewe ni ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu sana.
unajua
Ilikuwa ni lazima nitakufikishia ujumbe. Nimeona nani kaka mmoja hapo mwenye kidevu brown hivi. Na kama amemaliza kama masaa 3 hivi alikuwa na mke wako. Nafahamu tena.
inakaa kama inakumaanisha.
Basi kijana nimemuona kama masaa 3 hivi. Alikuwa akicheza humo ndani na shemeji yangu ambaye ni mke wako.
Mbona inakaa kama unanichanganya? Hebu nenda straight to the point. Umemwona hapo kwangu, amekuja kwangu, amefanya nini mwanzo? Kwangu na takriban miaka 3 sasa hivi. Unajua vizuri unanitatiza, hebu nieleweshe vizuri. Umenitajia kijana mmoja mwenye madevu, sijakuelewa.
Ndugu yangu, kuna siku nishaikuambia vitu vya uongo ama huniamini mimi?
Hapana. Nakuamini na hapana, hujawahi niambia kitu cha uongo.
Sasa fanya hivi ndugu yangu, fanya uchunguzi tu ndugu yangu. Mimi nikuja kukupatia tu taarifa. Kijana hivi brown mwenye ni madevu hivi,
Hivi chenye unaongea unamaanisha ama umekuja kutugombanisha mimi na mke wangu?
wala si kugombanisha na shemeji. Na mimi nakuheshimu na wewe ndugu yangu wa karibu kabisa.
Sikiza bro, mke wangu mimi namwamini sana. Ni miaka takriban miaka 3 nimeishi naye, sijaisikia kitu chochote kuhusu yeye wala kupata kitu yani kumuhusu sijaipata. Kwa hiyo unanipa taarifa ngeni kwangu, zimenishangaza sana, umenishtusha. Wewe kijana, hebu unaweza nionyesha kwao ama unaweza nipeleka kwao?
Mimi nimekuja tu kupatia habari kama umbea wangu. Na mimi wewe ni kaka yangu wa karibu sana.
Basi umefanya vizuri, safi kwa kunipa taarifa. Umefanya vizuri kwa sababu ni mwanangu kabisa, umefanya vizuri. Mrabu
Kijana brown hivi mwenye madevu hivi.
Mrabu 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 ule pale juu
Huyo huyo kabisa, kijana brown hivi mwenye madevu.
nimeanza kupata picha kwa sababu Mrabu alikuwa ex wake. Umeanza kunichanganya sasa mpaka umenivuruga, lakini sawa, venye umenipa taarifa, asante kwa taarifa zako,
Wala usijali ndugu yangu.
nitalifanyia kazi.
Sawa kabisa ndugu yangu.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji? Macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Nywele zako nyeusi kama wingu la mvua, ngozi yako ya dhahabu, jua linaona wivu. Sauti yako tamu, nyimbo ya faraja, ukiimba kijiji kinanyamaza, kinasikiliza. Je, unaniona? Moyo wangu unaimba kwa ajili yako tu. Moyo wangu umechukuliwa, mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Ukiwa mbali, dunia inakosa rangi, nikikushika mkono naona maisha mapya. Hadi mwisho wa safari, tutacheza pamoja, wewe na mimi, hatutawahi kutengana.
Ah, asalamu alaykum bana.
Waalaikum salam.
Ah, samahani, mimi naitwa Mlabu.
Mm.
Ah, na changamoto kidogo leo ndugu yangu.
Changamoto gani?
Namtafuta dada yangu hivi. Na huyo dada yangu ni mweusi mweusi hivi na ametoroshwa na kijana.
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi.
Sikiliza kwa makini.
Mm.
Wewe ni mwenyeji hapa?
Ah, mi si mwenyeji, mi hata ni mgeni, nilikuja juzi tu. Mi natoka Morogoro huko.
Sawa. Sasa dadangu mwenyewe ni mweusi mweusi hivi, ana kashepushepu hivi, afu ana weusi kama wa kuteleza kama kinyonga hivi. Hujaona mtu aina hiyo? Afu kichwani ana dread.
Wajua nimepita lakini nikaona kaji mtu hapo chini. Nimeona watu wawili walikuwa wakiogelea hapo, mvulana na msichana. Sasa sikuelewa, pengine maybe ni yeye, lakini mi sikumjua, yaani sikumweka kwa macho vizuri. Lakini kuna watu wawili walikuwa hapo kwa mtu, walikuwa wakiogelea, mvulana na msichana.
Kwenye huo mtu hapa mbele.
Eh, hapo chini tayari.
Asante ndugu.
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija minaenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema
Waondoka. Mwanangu ndio wewe brother meneke anakuja. Tokeni, tokeni.
Malaifa kwenye penzi, mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu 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 juu, ah, juu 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 juu. Mapenzi matamu mashamsham kwa sana, kama niko.
I could wear my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress, but I'm hotter when my morning hair's a mess. 'Cause even with my hoodie on, bet I made you look.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji? Macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa
Mambo
Poa.
kijiji, moyo wangu
mzima?
Mzima sijui wewe.
umechukuliwa.
Safi. Samani, kwanza afadhali nimekuona.
Mhm.
Habari za shule?
Nzuri tu sijui wewe.
Mimi niko salama. Na jambo nataka nikuulize.
Uliza tu.
Rafiki yako na kama siku ya tatu mpaka sasa simuoni nyumbani. Na nimejaribu kumtafuta karibu kila nyumba kwenye hichi kijiji nimepita sijamuona. Au na sehemu yoyote umemuona wewe ng'ombe?
Hapana, sijai muona.
Kwe, acha kutunza siri bwana, niambie ukweli.
Kweli tena mimi sijamuona mahali popote.
Unajua kwa nini mimi nakuuliza?
Sijui.
Nyinyi wanawake mnajuana, mna siri zenu. Yawezekana kuna sehemu labda kule unajua ana rafiki yake fulani anaitwa Juma, sijui Alfonsi, sijui nani, sijui kwenye hichi kijiji. Unaweza ukawa unajua ukaniambia, alafu mimi nikajua nafanyaje. Kiurafiki tu, wala si kiuadui.
Sijui kitu chochote kuhusu yeye.
Kweli.
Kweli. Basi ng'ombe haonekani hata mpaka huko shule pia hatumuoni.
Shuleni hamwezi kumuona kwa sababu kuna tatizo amelifanya, amekimbia. Na shuleni pia nilikuwa sijapata kidogo ada kuweza kulipa madeni yake mawili matatu, ndio maana humuoni. Unahisi au unadhani kuna sehemu ng'ombe anaweza akawepo?
Sidhani kama najua.
Hebu sikiliza, niambie ukweli bwana, wewe rafiki yake unajua wapi mlikuwa mnaenda na kutembea kwa pamoja? Kweli hauna uhakika?
Sina uhakika wowote.
Hauhisi labda sehemu fulani anaweza akawepo, labda amefichwa na mtu fulani? Haya sawa, shuleni lakini ni kwema.
Kwema tu.
Sawa, Mungu akinijalia nikipata vikazi kazi kidogo nikifanya nitakuja kumlipia karo, ataendelea mwenzetu.
Lakini hivi karibuni kuna mtihani
Mtihani gani?
wa kitaifa.
Sawa, itabidi nichangamke kumtafutia ada na kumpata pia ili aje kufanya mtihani, si ndio?
Sawa, itakuwa vizuri sana.
Haya, nashukuru.
Aya.
Haya.
Ila wanawake hao wana mbinu zao na ujanja wao. Kwa nini huyu nisimtumie? Nimtumie kama chama. Ngoja kwanza nimpate huyu na ndo nitampata mdogo wangu. Ngoja.
Hey, dada, mambo
Poa, za siku nyingi.
nzuri tu, sijui yeye dadangu.
Lakini dada, mbona umpotea hivi?
Mi niko nyumbani tu.
Uko za wapi dada? Ama uliolewa?
Kuolewa tena dadangu? Hapana, mi sikuolewa. Sio mimi.
Za kuu ulipata mchumba.
Hapana.
Sasa mbona shule uji tena?
Mungu hana karo kunilipia.
Sasa utafanyaje?
Hata sijui.
Lakini sio kumbuka kuna yule mwalimu yule Mr. Ojisi alikuwa yakupenda penda, sasa kwa nini usirudi?
We komea hapo hapo. Yaani mimi nitembee na mwalimu, kusema kweli dadangu siwezi.
Sasa ndio utarudi shule ama?
Kakangu akipata karo nitarudi, asipopata nabaki nyumbani. Kakangu sasa nifanyeje?
Alafu mwenyewe akumbuka kwa kuna mtihani.
Najua kabisa
Sasa na mtihani pia utafanya.
sitafanya, kwa sababu nitafanyaje na mimi ni shuleni siko.
Si mimi ndo nilikuwa nakushauri uende kwa yule mwalimu.
Rafiki yangu, kama ushauri ni huo, tafadhali niache. Mimi siwezi tembea na mwalimu huko.
Aya, sawa, mimi sina mengi ya kukwambia, ilikuwa ni hayo tu.
Haya rafiki yangu, tutakutana Mwenyezi Mungu akitujalia.
Nipate kichoteo.
Kichote cha kutoka wapi?
Siku zote chakaaga hapa.
Nani kakwambia? Wasema nini?
Basi nipe kichoteo.
Kichote cha nani cha kwangu hiki?
Siku zote chakaaga hapa.
Nani kakwambia wewe?
Mi kila siku naja nakikuta hapa.
Basi ni chengine, lakini nishatoka nacho kwangu hiki. Kione vile. Ni wewe kuchukua mabwana za watu, si ndio?
Bwanako?
Ndio.
Bwanako nani vile?
Huyo mwenye waishi naye.
Kama ni bwanako mbona naishi naye?
Muone hata kama huyo ni bwanangu, upo.
Kama ni bwanako nakuuliza mbona naishi naye?
Eti mbona naishi naye? Si ni venye tulimchukua, lakini wewe ukijua huyo ni wakoko nyumbani, mtaani ni wa kwangu, upo.
Basi tambua sio kwako, ni wangu.
Sio kwangu. Eti sio wa kwangu. Nani kakwambia?
Kwa sababu naishi naye.
Eti waishi naye, akitoka ni wa nani?
Ha, nani kakwambia?
Eti nani kakwambia?
Wale kwambia alikudanganya.
Eti wewe alikwambia alikudanganya.
Mimi ndio mke mwenyewe huko.
Eti wewe ndio mke mwenyewe. Mke madhera, lakini basi wewe sio mwanamke.
Nayo mke masuruali si madhara pia.
Si ndio? Eti madhera. Ona dhera lako wenyewe venye lakaa, alafu asema mke madhera. Lione. Kisogolo kwenye cha mtaani, wataka nini? Kama ni hili sikupi dada.
Haya.
Kanunue lako uje maji uchote, upo.
Kama utanipa beba ndio yako uende.
Ndo naenda kwani.
Haya nenda.
Kisula mbaya kweli.
Usiende yako hiyo nimuone vile. Yeah.
Hii, lione.
Kung'ang'ania mabwana za watu tuna kupenda upendo.
Kung'ang'ania magano ya watu, si ununue la kwako. Wanigeuzia sio?
Kwani ulikuwa utakaje?
Wadhania sina, nikugeuzie.
Geuza.
Lipo dada.
Haya nimeliona, asante.
Sasa ndo utachota maji au nini? Si uchote?
Nitachota su bebe, beba ndoo yako uondoke, mimi nitachota.
Nataka nikuone ukichota.
Sasa kama utakuniona mimi nikichota, pole dadangu. Mpaka uondoke ndio nichote maji upo.
Nani kasema mimi sitoki, lazima nikuangalie ukichota maji.
Naona leo tutalala hapa hapa.
Tulale, kwani shida iko wapi?
Nimekwambia kama ni maji sichoti.
Basi weka kitungi, lakini ujue si tupo hapa.
Kulipikia.
Lazima ningekuangalia ukichote maji, lakini kama nikikichotea hupati dada.
Haya, tuangaliane.
Okay, sawa. Lione vile na usiniangalie na macho yako, please call me. Hii.
Wayataka?
Niapeleke?
Wayataka?
Niapeleke wapi?
Eti niyapeleke wapi? Mbona ataja?
Niapeleke wapi? Nimetaja tu.
Mbona ataja?
Kwani kutaja kuna shida gani?
Shida ipo kwa sababu macho si yako ni yangu.
Gani? Si nimetaja tu.
Wayataja nini?
Nimeachukua. Si una macho yako?
Hata kama hujayachukua. Dada, nimekusikia, nenda. Lakini utambue kama ni bwana ni wangu na sitamuacha.
Muone. Nitambue nini?
Na nampenda kwa taarifa yako.
Kwani hukusikia hiyo nyimbo iliyoimbwa na Zuchu? Hukusikia?
Bado sijasikia, labda uniambie.
Sikia basi. Siku hizi kushia mabwana ndo fashoni kwa wanawake, upo?
Kama wewe unaona kushia mabwana ni fashion kwa wanawake, basi kwangu si fashion.
Si fashoni, mbona ninaye? Mbona ninaye?
Haya, nimekusikia.
Hii, kione vile.
Uwe naye usiwe naye, lakini utambue mimi ndo bibi.
Alafu oshe uso utakate.
Bibi bana, kuna kitu mimi sijakupenda.
Kitu gani hicho?
Si nilikuwa nimeenda mtoni kuchota maji, nikakutana na mwanamke mmoja hivi amenitukana mbaya, nasema niachane na yeye, sijui namuibia, yani sijamuelewa.
Hivi wewe ukamwambiaje?
Mimi nimemwambia ni mpenzi wangu, siwezi kuacha.
Wajua kuna baadhi ya watu ambao ukiwasikiliza au lengo lao ni kutugombanisha tu mimi na wewe, hakuna chingine wanachotaka zaidi ya hicho. Wewe niamini mimi, au wengine achana nao tu.
Lakini bibi, tambua mimi nakupenda.
Najua hilo, ndio maana nakwambia usiwasikilize.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Ndiyo, ni vyema sana kama umenielewa, kwa sababu ukiwapa tu nafasi ya kuwasikiliza basi ujue utanikosa mimi, kwa sababu ukiwasikiliza ndio mimi na wewe tunaachana tu. Ukiatia tu maneno yao akilini utanisahau na mimi utakuwa na hasira na mimi, na mimi sitaki hivyo mpenzi.
Sawa, nimekuelewa.
Kweli wajua nini mpenzi? Basi ujue kuna vitu vingi sana mimi na wewe vitatupita, kwa sababu ndo mwanzo wa malumbano mimi na wewe. Kwa hiyo usiwasikilize kabisa. Mimi nakupenda wewe tu na nakuahidi kabisa haitawahi jitokea tena mwanamke yoyote.
Lakini siku akijua, sijui nitakuweka wapi kweli.
Kwani
Kwa jinsi alivyomkorofi yule kaka.
Ukiwa na dada siku zote nikubali mashemeji.
Sawa, nimekuelewa, lakini siku nikigundua kama ni ukweli wanichiti, kusema ukweli utanijua mimi ni nani.
Mi kaka yako nishajipanga naye, itabidi aelewe tu baadhi ya mambo, kwa sababu huwezi pinga kitu ambacho hata kwa Mwenyezi Mungu kilipitishwa.
Haya, sawa.
Mimi ni wako wewe tu,
Sawa, nimekuelewa.
nakupenda.
Nakupenda.
Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi. I never care, you check my life. Kwenye penzi mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu juu.
Wewe Mrabu, wewe unajikuta nani kwani? Si ukubali? Kubali bwana. Wasikia? Mwenye dada akosi shemeji. Sijua nisikia. Sijua nisikia Mrabu. Wajikuta kidume sana, ushafika sio? Leo niko hapa natamba na wewe. Kubali. Kama ni dada yako niko naye. Lazima ukubali kuniita shemeji. Utaenda kubalia huko ya hera.
Sasa ndugu yangu, jua nimekaa nikafikiria, nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Sawa, naweza uliza tu.
Kwenye mfuko wako una akiba kama shilingi ngapi?
Unachojaribu kumaanisha ni nini kwani?
Wajua huyu msichana kweli tulienda tukachukua na unaishi naye hapa nyumbani, lakini si unajua ni mwanafunzi huyu.
Hilo ni swali balaga kusema kweli.
Ujue huyu anaweza hata akatuletea shida wakati wote ule. Kakake anamtafuta, sisi tuko naye hapa, tumeganda naye. Ujue yule ni mwanafunzi, siku akishikwa ama siku akipatikana hapa kwako itakuwa kesi. Na mimi rafiki yako sina pesa ya kusimamia kesi ya nini ya mwanafunzi. Ama ulikuwa fikiria nini kuhusu hilo?
Nakuelewa rafiki. Wewe umekuwa rafiki bora kwangu na rafiki mwema sana. Tumepitia mengi sote, ya huzuni sote, ya furaha sote. Katika hili swala mi naona tu nipo shauri, kwa sababu nimechanganyikiwa kabisa. Sijui cha kufanya kabisa.
Sasa ndugu yangu, nisikize mimi, wewe ni rafiki yangu, umekuwa ukinisaidia mambo mengi sana. Chenye naweza kukushauri mimi, tumchukue msichana tumregeshe kwa Mrabu, kwa kakake kule. Mimi nitakusaidia kuongea na Mrabu, nitakusaidia kuongea na kakake, kila kitu kitakuwa sawa, lakini tumtoe hapa nyumbani tumpeleke kwa kakake. Sitaki kesho iwe balaa na kutegemea mimi ndugu yangu wewe.
Hapo umesema kweli kabisa, lakini sasa naanzia wapi mi kufika kwa Mrabu? Nitawezaje? Alivyo mkorofi yule kakake.
Hapo hata usitie shaka. Mimi mwenyewe nitaenda kwa Mrabu na nitaenda kuongea naye kwa ajili yako wewe.
Sawa, ukifanya hivyo pia itakuwa vyema, kwa sababu mimi kufika kwa Mrabu si yatazuka na mengine. Utakuja nipata sina kichwa, sina miguu. Huwezi jua amepanga nini. Kwa muda huu wote niko na dada yake huku, najua saa hiyo nitafuta mimi.
Hapo hata usitie shaka. Mimi mwenyewe nitaenda kwa Mrabu na nitaenda kuongea naye kwa ajili yako wewe.
Sawa, ukifanya hivyo pia itakuwa vyema, kwa sababu mimi kufika kwa Mrabu si yatazuka na mengine. Utakuja nipata sina kichwa, sina miguu. Huwezi jua amepanga nini. Kwa muda huu wote niko na dada yake huku, najua saa hiyo nitafuta mimi.
Hapo sijali ndugu yangu. Mimi niko tayari kukusaidia wewe kwa sababu wewe umenisaidia mambo mengi na wewe ni kama ndugu yangu. Mimi sina mtu mwingine wa kunisaidia isipokuwa wewe. Wewe ni ndugu yangu wa karibu. Unapopatwa na shida ni lazima mimi nikusaidie, nisimame na wewe. Kwa hiyo toa shaka katika hilo. Mimi nitaenda paka kwa Mrabu, nitaenda ongea naye na kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Hapo nyaa utakuwa umenisaidia kwa kweli, kwa sababu hapa nilipo naishi naye lakini kwa tabu sana. Hata kuna muda chakula chenyewe ni shida, kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe sina kazi ya maana.
Hapo sijali Mloka.
Mimi mwenyewe nimekuambia hivyo kwa sababu nakujua vizuri na najua kazi yako haikutoshelezi pia wewe mwenyewe. Sasa vipi leo uko na mwenzako hapa? Leo uko nacho umepata, kesho mtakula nini? Si atashinda njaa bure mtoto watu hapa. Akiumwa utampeleka hospitalini wakati wewe mwenyewe unaishi naye kwa kumficha. Ndio maana mimi nimeamua kukushauri ndugu yangu Mloka. Kwa hiyo wewe nisikize ushauri wangu, na mimi hapa nakusikiza wewe tu, unaambia hata kama ni leo ukisema nimregeshe ama niende nikaanze kuongea na Mrabu kule
Mi naona ni bora sana ukaanze kuongea na Mrabu kwa tujue reaction yake ni ipi mapema, kwa sababu mi sitaki nifike kule alafu azuke mengine.
kabisa.
Wa dada ya umma ujue.
Sasa
Sawa, kama utanisaidia.
hapo Mloka nishakuelewa. Mimi nitakusaidia ndugu yangu, nitaenda kuongea na Mrabu. Kwa hiyo usijali.
Sawa bwana, nitashukuru sana kama ikiwa hivyo.
Sawa.
Wewe, tulia. Niache, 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 niache. Don't touch me. Hey, toka nje kwanza. Kwekwe, toka nje bwana wewe, we. Toka nje bwana uende. Toka nje uende bwana. Mimi nilikudanganya tu. Mimi siwezi kutembea na mwanafunzi. Sheria zinajulikana na zinajieleza. Kutembea na mwanafunzi au mtu chini ya miaka 18, defilement law inasema kabisa wewe ni kifungo cha miaka 30 au kunyongwa. What kind of nonsense mimi ningeneke eti? Eti kwa sababu ya umenipa majibu ndo nisikilize hoja yako. You are a student, go to school. Kwekwe, tafadhali naomba utoke bwana. Simply like that. We ushanipa majibu, nimeelewa. I was just cheating you. Sasa it's okay. Umeshanipa ukweli, nimeshajua yuko wapi. Ela hali kia enda. Wewe najua kabisa hii ni kesi, afu mimi nijilegeze hapa, natembea na wewe mwanafunzi, unategemea nini kitakachonikuta? Unategemea future yangu iharibike, niingie kwenye matatizo, nishindwe kumsaidia dadangu. The only thing ambacho tunakifanya ni kumsaidia huyo rafiki yako, nimpate, nimrudishe shule, mkaendelee na masomo. Ila ile swala la kwamba tutakuwa wapenzi, nilikudanganya. Nenda. Nisema nenda.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji, macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima.
Odi.
Karibu.
Hapana, hapana msirabu. Hapana, hapana. Hapana. Nimekuja tuongee mzee wangu.
Tafadhali, naomba unisikilize, nimekuja tuongee.
Unataka uongee na mimi nini?
Tafadhali, sikuja kwa shari, nimekuja tuongee. Tuweke sawa kila kitu. Naomba unisikilize mzee Mrabu. Tafadhali, nakuomba.
Kilichokuleta ni nini na unataka kuzungumza na mimi nini?
Ndio hapo basi unisikilize, mimi nataka kuongea na wewe. Sisi watoto kama watoto wako tumetambua kuwa tumekosea, ndio maana leo nimekuja hapa na nimekuja kwa niaba ya yule aliyechukua sister yako, ndio maana. Kwa hiyo tafadhali.
Aya, ongea, shida ni nini na kwa nini umekuja hapa? Akati unajua kabisa mmeshanifanyia makosa. Na kibaya zaidi, nimeshafanya upelelezi wangu, najua kila kitu. Najua alfa, najua omega, najua mwanzo, najua mwisho. Wapi mnamficha dadangu? Yaani leo usiku nafanya ambush na kuja kuchinja kila mmoja aliyehusika kwenye hili kitu.
Hapana mzee, nimekuja tuongee, hii story iishe kabisa kwa amani. Tafadhali.
Umekuja kwa amani wewe?
Nimekuja kwa amani wala sijakuja kwa shari kabisa.
Ongea.
Kwanza asante kwa kunipa nafasi. Sisi kama vijana hapa mtaani, kama wadogo zako, tumetambua kosa letu kwamba sisi ni wakosefu na tumekosea. Tumekosea wewe, tumekosea kila mtu hapa mtaani. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba tumregeshe dadako aje aendelee na masomo. Manake tumekaa tukafikiria, tuko na hili lenye tunafanya si sawa kabisa.
Yaani baada ya wiki moja ya pika, pakua, bonya, fyonza, tafuna binti yule. Na hii unamwona umri mdogo, maziwa yamesimama, maanake mlikuwa mnajibwelelea tu, mkaona hapa tumepata kitonga. Kuba babako, nitakufumua wewe. Wewe messenger uliotumwa. Japo sheria inasema don't kill the messenger, ila I will kill you cause since day one nilikuwa nakuja hapa nilikuona ukichomoka, manake wewe unajua kila kitu kuhusu dadangu.
Hapana mzee, tusamehe, sisi tumekosea, ndio maana tumetambua hii. Ndio maana tumekuja hapa kwako kwa amani kabisa. Tunataka kila kitu kiwe sawa, akiendelee kuwa sawa. Tusamehe mzee, tumekosea sisi. Sisi ni wadogo wako. Tafadhali.
Yaani napata tabu chota maji, kupika, kufagia uwanja wiki nzima kwa ajili ya uzembe na upumbavu wa maponjo kama wewe ambao mnataka mselemko tu, kupata mabinti wa watu mtaani hapa. Yaani ingekuwa sio hizi tabu tuna changamoto ambazo nazipata, ningeonyosha nyinyi. Kwa sababu mko najua kila kitu, taarifa zote ziko mkononi, kwamba anapatikana wapi na inakuwaje.
Tusamehe. Tusamehe kwa hilo. Naomba. Ndio maana nimekuja hapa ili tuzungumze haya aishe. Sababu tungekuja hapa na binti yako, najua lazima ungeleta maneno, ungeleta vurugu, ungeleta fujo. Ndio maana tumetumia tu maamuzi ya busara mzee wangu. Tuje tuongee na wewe, tuweke kila kitu sawa. Binti yako kesho tunamleta. Tafadhali.
Unataka kunikoroga. Yaani leo usiku nimepanga kuja kuchinja na kufanya mauaji kwenu, afu unasema kesho tunamleta. Yaani leo ufanye starehe ya mwisho mwisho. Wewe namtaka hapa jioni afike. Tena sio jioni, kwenda kamlete sasa hivi. Na sio hilo tu, jipige faini mwenyewe kama ni ng'ombe au mbuzi au kondoo, ili kunishusha hasira, au pesa, kwa sababu huyo binti pia shuleni anadaiwa ada, ili nisipate stress za kwamba nahangaika tena kwenda kulipa kule. Imeeleweka?
Sawa mzee, nimekuelewa. Uwe na wakati mwema.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji, macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji.
Nani kama wewe, mrembo wa kijiji? Macho yako yanang'aa kama nyota usiku, tabasamu lako tamu laangusha miamba, unatembea kama upepo laini bila haraka. Mrembo wa kijiji, moyo wangu umechukuliwa. Mrembo wa kijiji, wewe ndoto yangu hai. Mrembo wa kijiji, nyota wa asubuhi, wewe ni wangu na nitakulinda daima. Nywele zako nyeusi kama wingu la mvua, ngozi yako ya dhahabu, jua linaona wivu. Sauti yako tamu, nyimbo ya faraja, ukiimba kijiji kinanyamaza, kinasikiliza. Je, unaniona? Moyo wangu unaimba kwa ajili.